Bomba la mafuta la Afrika Mashariki. Huu ni mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki kutoka Kabaale Hoima nchini Uganda kwenda mkoani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu una urefu wa jumla ya kilomita 1443. Kati ya hizo kilomita 296 zipo nchini Uganda na kilomita 1147 zipo Tanzania. Bomba linapita katika mikoa 8 ya Tanzania bara ambayo ni Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara na Tanga. Bomba vilevile linapita katika wilaya 24, kata 134 na vijiji zaidi ya 180. Matokeo ya utafiti uliofanywa na kampuni za kimataifa za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi za Total, Tullow na CNOOC ulibaini uwepo wa mafuta ghafi takriban mapipa bilioni 6.5. Kutokana na ugunduzi huo, imebainika uwezekano wa kuvuna mapipa kati ya bilioni 1.2 hadi bilioni 1.7. Kutokana na mahusiano ya ushirikiano ya muda mrefu na faida za kupitisha bomba nchini Tanzania, serikali ya Uganda na wawekezaji wa mkondo wa juu waliamua kujenga mradi huu kupitia Tanzania kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga. Gharama za kukamilisha ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta zinatarajia kufikia takriban shilingi trilioni 8 za Kitanzania. Bomba hili litajengwa na kuendeshwa na kampuni za Total ya Ufaransa, CNOOC ya China na Tullow ya Uingereza kwa ubia na kampuni ya taifa ya mafuta ya Uganda UNOC na shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC. Ardhi ya mradi imetengwa katika maeneo makuu matatu ambayo ni maeneo ya kipaumbele, eneo la bomba na sehemu ya matenki ya kuhifadhi na kusafirisha mafuta. Mradi huu una fursa nyingi za kiuchumi na kijamii na unatarajia kuleta mabadiliko makubwa na manufaa kwa nchi zote mbili pamoja na wawekezaji wake. Mradi unatarajia kuzalisha ajira na kuwezesha jumla ya wananchi watakaonufaika na fursa zaidi ya 10,000 wakati wa ujenzi ukilinganisha na wakati wa shughuli za awali kabla ya ujenzi na wakati wa uendeshaji. Mradi wa bomba utawezesha pia kutoa fursa mbalimbali za kibiashara zinazotokana na mradi huo. Maeneo ya kipaumbele yatazingatia kambi ya wafanyakazi, hifadhi za mabomba na kiwanda cha kuweka plastiki. Eneo la Mkuza litakuwa ni eneo litakapolazwa bomba pamoja na miundombinu mingine kama vivutio vya kuongeza msukumo, kupunguza msukumo, vivutio vya umeme na kadhalika. Sehemu za kuhifadhi na kusafirisha mafuta patakapojengwa matenki na jeti ya kupakia mafuta kwenye meli. Ninakukaribisha sana kutazama video hii na pia usisahau kusubscribe ili kupata video mpya kila siku. Asante.